Kwa hiyo tunasema mtu anapolala kisha akaona kuwa milango ya nyumba haina vikomeo, yani ule mlango hauna komeo, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hao ni wanawake waliokwisha tumika. Hiyo ndio maana yake. Ukaota mlango hauna komeo, basi huyu ni mwanamke ambaye aliyekwisha tumika. Nikisema hivyo naeleweka. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota mlango, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa milango ya nyumba imedondoka au imeng'olewa ikatupwa nje, au milango hiyo imechomwa moto au imevunjwa milango hiyo, basi njozi hiyo pia inajulisha haya yafuatayo kwamba huo ni msiba utakaotokea kulingana na ukubwa wa nyumba yenyewe. Kama nyumba ambayo ilikuwa na ile milango.